Githeri na akanitumbukiza jiko ya makaa kwa uso, wakanichoma mpaka sikuwa naelewa chochote. Nilijigundua nikiwa mochari ya Molo. So kutoka leo, wananchi, nimesamehe walionitendea kitendo kama hii, na ninaambia vijana tuenee amani kabisa, tuache maandamano, tuache kudanganywa tena na shilingi 500, uchome Mkikuyu, uchome Mnandi, uchome Mkisii. Hatutaki ukabila nchi yetu ya Kenya. Tukae na amani. Mwenye atachukua president aende naye kiti akae chini, na sisi tukae na amani. Bure tutapigana, tukue maskini tu, kila kitu koromoke. Uibe rafiki yako, uwe jirani yako, uwe ndugu yako. Vijana, wacheni maandamano, wacheni.
Na bado naambia vijana tuache vita, kwa maana mimi niliumia, sina mzee, uso ndio hii, watoto ndio hii, yani wametoroka juu ya hii sura.
Mwaura, ebu Mwaura ukaje mahali hapa. Nafikiri tumetamatisha hii session.
Na tunaambia wananchi tuache vita kabisa, hata kama kura 8 na 8 tachukua, hatutaki kujua, tunataka amani nchi yetu ya Kenya.
Kuna wengine wetu wanashindwa kuongea kwa sababu ya udhaifu wa roho. Mtatuia radhi, tungeendelea na hiyo session, lakini viongozi tunasema amani.
So mimi nilichomwa upande wa Molo Kuresoi, na nilikuwa na mzee, tulikuwa na kazi yetu.
Fikisheni hayo maneno kwa wale viongozi ambao wanataka presidential, wale ambayo wanataka hiyo kiti ya president, waambie wakumbuke iko National Accord ambaye Raila Odinga mheshimiwa na Bwana Kibaki waliweza kusaini hapa Kenya, na wakasema kutakuwa amani, na wakasema mwathiriwa atapatiwa haki yake.
Mimi nilikuwa mkulima, nilikuwa najenga duka, lakini saa hii kila kitu iliboromoewa. Sasa wajamaa walipoingia ndani ilikuwa watu 12, vijana vijana, lakini walipoingia wakatoa kisu zao, wakaniambia omba Mungu yako ya mwisho. Nilikuwa na mimba mwezi 8.5, lakini walianza yani wakuwa na huruma kabisa, wakanichoma choma kisu huku miguu, wakanigonga ingine hapa mikono.
Amani Kenya.
Mzee naye akakatwa vidole kiweko kwa meza, akimwambia omba Mungu yako ya mwisho.
Makofi mazuri kwa dada yetu Suluhu.
Akamtoa sehemu zake za siri, akakata ya shingo nikiona.
Tuseme amani, amani, amani.
Sasa mimi nilikuwa nimeacha jiko ya makaa, wakatoa githeri chini, wakanishikilia hiyo jiko ya makaa, wakanichoma.
Karibu ndugu yetu Mwaura.
Sikusikia walienda saa ngapi, juu nilikuwa ninasimika.
Amani, amani.
Sasa nilijigundua nikiwa mochari siku ya 4, yani siku ya 3, nasikia naambiwa, Joyce, amuka, say Jesus, uko mahali mbaya, tazama chini yako.
Siku hii ya tarehe 28 ni siku ya waathiriwa, na tukikumbuka pale mwanzo
Sasa nilikuwa nasema ni store ya mahindi. Sasa nikasema hii store ya mahindi, nani alinilete?
wakati Kofi Annan alikuja hapa, kuna mambo mengi ambayo alifanya na wakawasiliana na kiongozi mwenye alikuwa kwa kiti wakati huo, His Excellency Mwai Kibaki.
Nikasikia tena sauti ananiambia hapana, si store ya mahindi, uko mahali mbaya. Sasa nikaanza kukaa chini nikaomba kabisa. Mpaka watu wa mochari walinikuta nikiomba tu. Mwingine akasema ulikuwa unasema customer ni nyingi na huyu ameamka. Akasema ati ameamka, tugonge.
Na leo hii najua our national chairman ako tu committed kwa ajili ya shughuli zetu, hataweka neno ambalo lililomleta hapa ama neno ambalo tunaloenda kulisikia.
Mwingine akasema tusimgonge, mwingine akasema tutagonga, mwingine akasema tukimgonga ako na mimba, wacha na yeye. Tuite madaktari tu. Akaitwa madaktari, kapelekwa wodi ya Molo na nikashonwa. Daktari kusikia akasema miguu ya mtoto ndio hii na ako na mtoto na mtoto ako hai, tufanya aje?
Na ninaomba wenye wanaotembea mahali pale, tuliza kidogo tafadhali, tuliza kidogo tafadhali.
Akasema hapana, tusitoe, atajifungua. Sasa nikasongezewa na nikakaa wiki moja, nikajifungua peke yangu.
We have a very important guest na lazima tusikie neno lao.
Kijana barubaru anaitwa Emmanuel Kiplangat. Juu nimuite Emmanuel ni kwa ajili ya Mungu.
Na kwa wakati huu nataka kumwalika
Yaani niliona huyu mtoto amesurvive, ili tumuite Emmanuel. Sasa watoto wangu walikuwa wamepelekwa na majirani, walikuwa Molo police station. Watu walikuwa wamejaa sana hivi.
kiongozi mmoja wa Nakuru City ambaye ni spika wetu hapa Nakuru, na ili aweze kutunenea.
Sasa nikamwambia madaktari, mimi najisikia kabisa watoto wako hai, twendeni police station muende muone. Nikaleta wale wasichana Sharon Chepkurui, Miriam Chemtai. Watoto akasema woi woi, si mama wetu.
Na sijui kama ukitembea ama wakati unaenda namna hiyo utakuwa umetimiza ambalo tulilokuwa tumekuja kulipata mahali hapa.
Wakatoroka, wakafuata wale majirani tu. Mimi kuleta watoto wanakataa. Mpaka sasa nikaomba maombi mpaka wa leo niko juzi tena tukafurukana na babangu, nikaenda kukomboa nyumba upande wa Kericho.
Mseme kwa sauti mpaka wale wako kwa juu wasikie. Amani, amani, atulipwe.
Sasa niko na tabu tabu nyingi, lakini ninasema kwa nchi ya Kenya vita isiingie tena.
Amani, atulipwe. Asante, najua wamesikia hiyo sauti.
Juu watu wakipigana si watakuwa kama Joyce, si sura tu itachomwa tu.
Majina yangu ni Joel Maina Kairu, mimi ndio spika wa hapa County Assembly ya Nakuru.
Na watu ukienda maandamano utarudi na mguu moja, urudi na macho moja.
Nawapenda kuwakaribisha nyinyi nyote katika city yetu ya Nakuru.
Hakuna haja tupigane, tunataka amani nchi yetu ya Kenya. Ninasamehe yote yote, hata akikuja kuniambia nitoe maji nitawasamehe.
Mjisikie mko sawa. Ya pili, nataka kusema asante kwa kutukubalia kuja hapa kuongea na nyinyi.
Tata maji nipige chai na tukunywe, nitasamehe.
Ninajua hamkutaka mambo ya siasa hapa.
Na akwe mandugu zangu na mimi nikuwe dada yao.
Kama viongozi tumeamua kuhubiri amani wakati wa kampeni zetu.
Watu ya siasa saa hii kila mtu mwenye anaomba kura akitembea mahali tuachane, afanye kazi yake, na tunaambia wakienda wanasema amani hata hawa.
Hatutaki kusikia mambo kama yale tumesikia hapa kwa Joyce, eti kwa ajili ya uchaguzi kuna damu ambayo imemwagika.
Asema mwenye atachukua kura msipigane.
Okay, kwa majina yangu naitwa Patrick Githinji, mimi ndio mwenyekiti wa kitaifa.
Makofi mazuri. Ninataka pia kumuomba na yeye
Leo tuko katika uwanja wa Nakuru Showground na tumeunganika na IDP kutoka kaunti 33 ambao ni waathiriwa wa post election na IDP wengine wote.
Mzee Raila Amolo Odinga, baba, ulisema ukiingia utaandikia kuwa tarudi. Tunakuombea Mungu, ukipata ushindi usisahau hawa IDP.
So hii ni ina maana kwetu, tunajaribu kukumbuka siku ya IDP katika nchi yetu ya Kenya, Hii ni siku ukikumbuka mzuri, tarehe 28 mwezi wa pili 2008 tuliweza, baada ya vita za kikabila za post election violence 2007, serikali iliweza tulianza vita na vita zikakuwa katika community zote, na mtu ambaye anaitwa Kofi Annan akakuja akajaribu kumediate mambo ya peace in Kenya. So siku ya leo tunakumbuka siku ile Kofi Annan aliweza kuweka the National Accord, kuweza kusema mambo ya vita zimeisha na tukapata Grand Coalition. So tunajua alikuja na agenda nne za hiyo discussion, na agenda 2 ilikuwa inajadiliana mambo ya IDPs, kwamba vita ziishe, IDP washughulikiwe haraka sana, warudishwe mahali walitoka na wengine waweze kusaidiwa. So leo ndio tumekuja kuweza commemorate na pia tumeunganika hapa kuweza kuongea mambo ya amani because tunajua vile tuliweza kumia siku ya 2007 baada ya sisi wote kukosana, baada ya siasa, kila kabila tuliweza kutengana, na leo sisi because tumejaribu kuuliza mambo ya amani tujadiscuss, na wakati tunaenda katika debate tunaambiwa usiongee mambo ya IDP because unaanza kufufua vinonda. Tunataka kusema kwamba sisi vinonda hazijapona, ni kwamba tulituliza, bado zinaendelea kuungua ndani because katika nchi yetu ya Kenya watu bado IDP wako wengi, wengine wako kwa camp. Saa hizi tukisema tuko na group nyingi ambazo ziko kwa mfano tuko na watu wanaitwa Mohu Farm ambaye ni ya wale wazee wa Kongo waliletwa pale na president in 2009. Tangu 2009 wamekuwa kwa hema mpaka leo hivi tumetoka huko leo na bado wengi wamekufa. Kwa hivyo tunasema kwamba shughuli za IDP hazijashughulikiwa vilivyo. Tunasema kwamba tuko na sheria. Baada ya Kofi Annan tuliweza kuandika sheria ambayo itakuwa ikizuia IDP, tunaita IDP Act. Hiyo sheria serikali imeanza kurepeal. Tunashangaa ina repeal na hao ni IDP. Kwa hivyo tunataka kuonesha ndio tumeungana hapa wote. Tumekuja representation na tuko wengi. We are Kenyan IDP, we are 4.1 million. Na hiyo sio watu wachache. Tunataka kusema hata sisi tuko na msimamo wetu na tutafanya msimamo wetu ujulikane kisiasa. Kwa hivyo ndio tumekuja hapa because tumeona kwamba wanasiasa wameanza kuleta utatanishi, tumeanza kusikia majina madoadoa, tumeanza kusikia kabila hii, tunataka kusikia region hii. Hiyo yote tunasema kwamba sisi tutapingana naye, na pia sisi tuko na kura, sisi ni wapiga kura na tujakuwa consulted, na tunasema kwamba tunataka kuwa consulted kwa njia ambayo tunataka kwenda mbele. Kwa hivyo leo ni siku yetu na tutakuwa tukicommemorate kila mwaka, na ile tunasema kwamba tunataka serikali pia tunataka tuanze memorial site kama ile iko Rwanda, ili mtu akienda aone vile mambo ilitendeka, kwamba hiyo vita hatakubali kwenda vita tena. Kwa hivyo tunasema tunataka memorial site katika Kenya, tunataka hii siku tukue tukikumbuka, na pia tunataka serikali itupatie apology na imalize hawa IDP because tumesuffer siku nyingi, watu wamekufa, wengi wamejinyonga kwa sababu ya frustration.